Lakini mashehe tusichoke. Na bahati nzuri huenda Mwenyezi Mungu ameniteua kuja kusimama hapa kwa nafasi hii, huenda nikawa mhamasishaji mkubwa katika swala la dini la Kiislamu. Kikubwa ninachokihitaji kutoka kwenu ni ushirikiano. Ni ushirikiano wa karibu. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Hii ni nafasi tu Mwenyezi Mungu amenipa. Amenipa ili niweze kuitumia kwa ndugu zangu. Lakini amenipa ili kusudi niitumie elimu yangu kwa namna yoyote ile kuhakikisha ndugu zangu wanapata manufaa kupitia mimi. Sijapewa hii nafasi kuja kuwafanya wengine washuke chini, hapana. Sijapewa hii nafasi kuja kufanya watu wawe wanyonge kupitia mimi, hapana. Nimepewa hii nafasi ili wengine wanufaike kupitia mimi, niwe faraja kwao na nisiwe msababishaji wa maumivu kwao. Niwaombe sana ndugu zangu Waislamu, tunapotokea jambo lolote, ima la heri tushirikishane, lakini la shari, kwa kuwa kunawezekana kuwa hakuna mamlaka na hamwezi kuamua kimamlaka, nipigieni simu muda wowote, saa yoyote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku. Nimechagua kuwatumikia watu wa Kisarawe, siwezi kuwa mvivu katika matatizo ya watu wa Kisarawe. Lengo langu na nia yangu kuona Kisarawe inapiga hatua kutoka hapa tulipo kwenda tunapoelekea. Nitumeni, nishirikisheni, nami nitawaagiza kama viongozi wangu wa dini. Maana siwezi kusema na kutuma shehe mkuu wa wilaya, hapana. Au shehe mkuu wa mkoa, siwezi kusema na kutuma. Nasema shehe na kuagiza, naomba jambo fulani na fulani tushirikiane tulifanye. Na ni imani yangu tutakwenda vizuri. Mimi naamini wilaya yetu itapiga hatua. Mungu amenichagua kijana mwenye umri mdogo, lakini kwa busara ndogo aliyenipa, ninaamini nikiongeza na busara zenu viongozi wetu wa dini, tutapiga hatua. Lakini kikubwa zaidi, twendeni tukakae vizuri na vijana wetu. Tusichoke kuwafundisha vijana wetu. Leo hii kila kata utakapokwenda, shehe, utakuta kijana kanyoa huku kote, kaacha hapa juu. Yeye dereva wa bodaboda huyo huyo, vigodoro ndo usiseme. Yale maadili ya kidini yote yanakwenda kupotea. Lakini kubwa zaidi ni waombe mashehe watu, tuongeze madrasa. Na hata tunapofundisha madrasa, basi tuwaombe wazazi wa vijana wetu wawalete vijana wetu kwenye madrasa, ili tunapoanza na hii elimu ya dini, tunapofika kwenye elimu nyingine, kwanza tunaongeza maarifa ya kutosha. Mtoto yote anayesoma elimu ya dini akienda elimu ya kidunia hii anafanya vizuri sana. Na sisi wa vijana wetu wana uwezo wa kushika. Mimi nikwambie, niwaombe sana, twendeni tukakae na vijana wetu, tuwape elimu. Na mimi kwa taaluma yangu ni mwalimu, nina shahada ya elimu. Kwa hiyo ninayozungumza hapa najua umuhimu wa elimu, lakini najua vijana wetu wanapokuwa na elimu wanakuwa katika fikra gani na mawazo gani. Tujifunze kwenye kutoa. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Nilibahatika kuzungumza na mashehe tukiwa ndani, na niliwaambia changamoto inayotukumba sisi Waislamu kwenye kutoa na michango. Mtume Muhammad ametufundisha tushikane katika umoja, lakini umoja ule ni pamoja na kutoa. Wenzetu wa upande wa pili wanafanikiwa kwa sababu wanatoa. Mtu anaweza akawa na 20,000, yuko tayari atoe 15,000 ifike mahali husika na ifanyiwe kazi, lakini sisi mtu anaweza akawa na 100,000 akashindwa kutoa hata shilingi 500. Tunatanguliza dhana mbaya mbele, dhana njema inakuja nyuma. Maana tukisema tukichanga shehe wa wilaya atakwenda kula na mkewe, hatuwezi kufanya hivyo. Tukichanga hii fedha tutakuwa tunawachangia wao tu wale, hapana. Muda mwingine tujitoe. Ndugu zangu, nimeamua kuyasema haya kwa sababu unaona tunapoelekea. Na nimeyasema haya kwa makusudi kabisa ili kusudi kesho na kesho kutwa tutakapoitana basi tuseme jamani, aliyokuwa akiongea mheshimiwa pale tumeona sasa tuyafanyie kazi na yanatija kwetu. Bila ya kushikana, bila ya kuungana hatutaweza. Niwaombe sana, na bahati nzuri wilaya hii ambayo mimi ndio mwenyekiti wake, 98% ni Waislamu. Na Waislamu sisi wa Kisarawe tukisema tu ukweli, Ule uwezo wetu wa kifedha ni mdogo. Maana yake hatusemi maskini, lakini pia tupo katika level hizo hizo. Na silaha ya masikini ni umoja. Hakuna kitu kingine chochote. Kama hatutakuwa wamoja, tutazidi kudidimia. Wenzetu wana elimu, wenzetu wana fedha, lakini wameshikamana. Sisi fedha hatuna, hatushikamani. Ni mtihani.